Yako mafundisho tunawapa watu wetu ya kiimani moja kwa moja, lakini kuna mafundisho ya kijamii. Yale mafundisho ya kijamii yanakwenda kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Moja kati ya taratibu ambayo ni muhimu sana ambayo inatuunganisha sisi na mafundisho haya ya kijamii ni elimu ya uraia. Elimu ya uraia ni fursa ambayo inatuwezesha, kwa sababu ukitaka kumwelimisha mtu katika ushiriki wa masuala kama demokrasia, huwezi ukatumia moja kwa moja labda aya za Biblia au za Qur'an, isipokuwa unatumia kanuni zilizopo katika kumwelimisha. Sasa swala hili ni swala kubwa sana la elimu ya uraia. Mimi nilishiriki kwenye kikao cha kamati ya bunge ambayo ilikuwa inajadili mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Nilihudhuria kwenye kile kikao kwenye ukumbi wa Pius Msekwa Dodoma kule. Tulijadili sana ile sheria. Sheria ilikuwa ina mambo mengi sana kandamizi. Ilikuwa ni sheria ambayo kwanza hakuna sababu za msingi za sheria ile, lakini ilikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaondoa haki nyingi sana za msingi. Moja katika mambo yalikuwa yanajadiliwa na sheria ni kwamba swala la kutoa elimu ya uraia lazima upate kibali cha msajili, na hii ilikuwa ni kwa watu wote. Yaani ili uweze kuelimisha watu juu ya haki mbalimbali za kisiasa na za kisheria, basi ni lazima upate kibali cha msajili, alafu ndio uweze kuingia kwenye haki za sheria. Mimi nilitoa maoni ya kupinga ile hiyo dhana ya kuomba kibali cha elimu ya uraia, na nilitoa kwa maandishi, yani kwenye kikao kile nilitoa kwa maelezo, lakini kwa maandishi vile vile. Lakini pia tulipofikia wakati wa uchaguzi wa 2020, mimi sikulizingatia, sisi hatukulizingatia hilo swala. Tuliendelea kutoa elimu ya uraia, tuliandika waraka sisi tukatoa, lakini matokeo yake mimi nilikamatwa, nikawekwa korokoroni kwa muda wa siku 10 kwa sababu ya ile elimu ya uraia au ule waraka ambao tuliotoa. Nilikuwa najaribu kuonyesha yani ugumu ambao unaotokea katika hiyo dhana zima ya kufanya sisi kama viongozi wa dini tuweze kuwa na wajibu mkubwa zaidi na mpana katika kuelimisha vijana, watu wa aina mbalimbali juu ya umuhimu wa wao kushiriki siasa. Kwa hivyo tunapojadili hapa ni tujadili mambo mengi zaidi, yani kwa namna gani tuangalie vile vitu ambavyo vinavyokwaza kwa ujumla yale mambo yanaweza kuleta maendeleo ya kidemokrasia, ili tuweze kujua namna ya kuweza kuyapatia ufumbuzi. Kwa hiyo kuna vikwazo vingi sana, ni lazima tuvijadili na tuviondoe ili tuweze kwenda katika namna bora, ili kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuweza kuchangia swala hili la demokrasia katika namna nzuri zaidi.
Asante sana na kwa neno hilo Sheikh, basi sasa nigeuke kwe.